Natumai hamjambo tena, siku njema siku ya leo ambaye nataka tuangazie neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tutasoma chapter 20 verse 35 ambaye inasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Nimependa sasa leo nizungumzie juu ya neno heri kutoa kuliko kupokea. Na kutoa kuna maana nyingi. Nimeangalia subject hiyo ni kubwa sana, you cannot have time to finish. Lakini nataka tutaiangalia in the context of the Bible. But before I go to the Bible, hebu nikupe tu mfano hapa. Mtu amekuomba shilingi 200. And when you go to your phone, kumtumia shilingi 200, you punch 2000 bila kujua umeweka a more zero, meaning more money. So unatumia huyu mtu shilingi 2000 badala ya 200. But you don't realize quickly. After some time ndio unagundua kumbe nilimtumia 2000. Then you call that person kumwambia, "I'm sorry, I was supposed to give you 2000, 200. Na kwa sababu imekuja 2000, nataka ureverse pesa yako unirudishie. Nirudishie 1800." Na huyu mtu kwa sababu alikuwa na haja na 200 na ameona umetuma zaidi, yeye na bwani hata ameshukuru Mungu. Ashamwambia Mungu asante. Nilikuwa nataka 200 lakini nimepata Mungu asante. Then you come back kumwambia refund the difference. Basi ujiulize mwenyewe kwa sababu nitarudia kwa baadaye. So tunapotoa watu wengi hujiuliza kutoa, kutoa, kutoa. Mambo mengi sana kuhusu this subject. Lakini kwa nini hapa Paulo anafundisha katika Matendo ya Mitume ya kwamba eti Yesu alikuwa akifundisha ya kwamba heri kutoa. Mkono utoao ndio unapata blessings than mkono ambaye una receive. Maana yake ni nini? Nataka nikwambie biblically, kutoa means simply sharing. And you cannot share what you don't have. You only share what you have. And you can share either by use of your time. You can use your time just to share your time with someone. That's sharing. That's giving your time. It's sharing. It's giving. When you use your time to share with someone else. Kufanyia mtu kitu. You take your time kufanyia mtu kitu. Kusaidia mtu hata kazi fulani. That is giving. You can also give through resources. Unaweza kupatia mtu kitu tangible, material things. That is sharing, that's giving. And you can also share or give through kindness. Kwenda tu mahali mtu yuko and be kind kwa huyo mtu kama ako kwa hali ngumu. You are sharing, you are giving your best to that person. So those are the categories ambazo tunaweza kutumia in giving. But leo wacha tuangalie sana sana. And remember about time, nimesema siku moja nimesema ya kwamba anything that everybody must give or can give is time. Unaweza kukosa pesa, unaweza kukosa mashamba, unaweza kukosa nini ya kupatia, kupeana, lakini time is available to all. Kitu ambaye yeyote hawezi kosa to give is time. So usiwaambie hauna kitu ya kupatia, ya kupeana, there is time.
Available to everybody. And when you give, the aspects ya mtu ambaye ametoa, aspects zake, characteristics, tabia ya huyu mtu. Number one, we say this person is generous. Number two, we say this person is selflessness, is not selfish. Ni mtu selflessness. We also say mtu ambaye ameshare whatever you have, you are a steward, a true steward of God. A steward. You are doing this, when you share, you are doing it on behalf of God. Kwa sababu mali unayo ni Mungu amekupa umlindie, si yako, umelindia tu Mungu. So when you share what God has given you, then you are a steward. And lastly, you cannot share when you don't have love. Above all, it's just love. When you share what you have, you are also sharing your love. That's just love. Above all, it's love. Now, ni vipi utatoa ndio ujulikane ya kwamba mkono unaotoa ni heri kuliko unaopokea? This is what it means. Unapotoa kile Mungu amekupa, that's a direct connection wewe na Mungu. Mshahara ambao unapata, shamba ambalo unalima mavuno, chochote kile unapokea direct kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Whatever you do na mikono yako na upokee, that is direct from God to you. You are the first recipient from God to you. Ndiposa utakapotoa sasa wewe kwa mwingine, wewe unatoa baraka za Mungu because you received it from God. So receiving from God, wewe ndio sasa uko na baraka zote direct from God. And now when you share what you have received from God to somebody else, unapopatia mtu mwingine ili Mungu amekupa, huyo mtu ni number 2, second hand, third hand. Kwa hivyo huyo hatajua kama Mungu alimpatia. Yeye ataona wewe. Yeye akitembea atasema nimepokea hii from Shem. Shem ndiye amenipatia viatu. Shem ndiye amenipa nguo. Kwa hivyo yeye ataongea about Shem, not God. Kwa sababu Shem ndiye amempa. Hata ataambia watu kama sio Shem mimi singepata hii nguo. Kama sio Shem singekuwa na hii. Sasa huyo mtu ataiba mwenye amempa. Therefore ndio maana unaambiwa heri mkono utoao. Wewe umetoa kwa sababu you know you received from God. Is a blessing. Lakini wewe yule amepokea kutoka kwako. Kwa sababu wewe ni mwanadamu, yeye anaona wewe, haoni Mungu. Ndiposa tunasema heri aliyetoa, yeye amepokea direct from God. Na tena anapotoa, anatoa what God has given. Ndio maana huyu mtu anakuwa heri kuliko yule anayepokea. Kwa sababu anayepokea si rahisi ajue ni Mungu amempa through this person. Si rahisi. And when we say about giving, nataka niseme this very clear. It's only God and you. Mungu tu na wewe ambaye mnajua ni nini unacho. Mungu ndiye anajua kuna nini kwa mfuko yako. Mungu anajua una nini katika gari. Mungu anajua na wewe pia unajua una nini. Wewe nyinyi wawili mnajua what you have. Mungu anajua and you know. Therefore, when you give generously, God knows. Hata mwanadamu akikwambia you are so generous, anasema tu kwa mpito tu. Lakini whoever knows whether you are generous and whether you have true love from your heart when you give, it's God. And you. Kama umetoa, and in most cases tunapotoa, unapotoa mpaka utoe zaidi ya ile inabaki. Ukitoa zaidi ya ile inabaki na wewe, that's now beyond giving. It's now a sacrifice. It becomes a sacrifice. Because a sacrifice inakuacha ukiwa umeguswa, umeumia mahali, unasikia uzito, kitu yangu imetoka, kitu yangu imetoka, kitu ya maana. That is a sacrifice. And let me tell you, the story of a Dead Sea. The Dead Sea receives water, but it never gives. It has no outlet. Ndio maana inaitwa Dead Sea. It has no life in it. So wewe ikiwa unaweza pokea kwa Mungu first hand, wewe umepokea kwa Mungu and you can't give, you don't give. Wewe haupeanaki, you don't give. You are dead. You have no life in you. You are as good as the Dead Sea. So now very quickly, I must add. Kutoa sio kusema umeokoka. Kutoa, giving does not give you a certificate to inherit the kingdom of God. It doesn't. Kuna watu wengi huku nje hawajui Mungu, hawaendi kanisa, hawajaokoka, lakini wanajua kupeana. They give. Wanapeana, wanatoa, wanajulikana. Watu wengi sana huku nje.
Therefore you cannot tell me ati sasa hiyo ni ticket, certificate, sababu umetoa wewe umepata ufalme wa Mungu. It doesn't work. Certificate number one ya kwenda kwa Mungu, you uokoke, tamka, omba msamaha kwa Mungu, repent, confess. Mungu akupe nafasi katika kitabu chake akuandike. Sasa hii kutoa just like other attributes. It's just one among the many. So kutoa, usione mtu akitoa useme ati sasa huyo ako na bahati anatoa atapata nafasi kwa Mungu. Hapana. Uokovu number one, kutoa hii ni attributes ya yule ambaye ameokoka. Therefore tunaposema watu watoe, for example now in the church, watu watoe. For example, tithing is a command, sio kutoa. Hiyo ni God's command. Tithing. So usiseme ati when you tithe by giving, not giving. That's a command ya Mungu. Na sadaka ambayo tunatoa, sadaka, sadaka, sadaka. You may count sadaka as giving, no problem. Lakini ni vizuri ujue you are not giving mwanadamu. Sadaka unapeana direct kwa Mungu, direct kwa Mungu. So if katika roho yako ukitoa kwa Mungu, kwa kanisa, kwa madhabahu, ukitoa sadaka and then inside you think umetoa kwa wachungaji, umetoa kwa viongozi, then you are wrong. You are wrong. Umetoa kwa Mungu. Sasa kile umempa Mungu ambaye ni chake, umerudishia tu Mungu mali yake. Hiyo wachana naye. Don't follow up kujua ati imeenda wapi, ati Mungu amefanyia nini. Don't bother. Just give and relax. Hilo ndio neno nimeona tushare leo kwa ajili ya kutoa, so that watu wengi wa Mungu, waokovu wengi, msipotee kwa ajili ya kutoa. But like I said, it's a very big topic, a wide topic ambayo we need a lot of time to discuss. Na Mungu awe nanyi.